Katika jambo ambalo kwamba ni muhimu tulielewe, ule usiku wa kuangaliwa mwezi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia katika mambo yalohusishwa umma kama huno, mambo yalohusishwa, moja ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule usiku wa kwanza, ule usiku mwezi ukionekana, una nadharat, yani huangalia waja wake kwa jito la rahma. Waman nadharahu Allahu lam yu'adhibuhu abada, na ukipata nadhara kama hiyo ya Mwenyezi Mungu, Mungu hakuadhibu tena. Yani Mwenyezi Mungu hakusababishii kwenda mahala pa adhabu baada ya hapo. Ukipata ile nadhara ya Mwenyezi Mungu usiku kama huo, kweli nadhara ya Mwenyezi Mungu itakuilia wewe uko Pirates? Kweli nadhara ya Mwenyezi Mungu itakuilia wewe uko Letter House? Kweli nadhara ya Mwenyezi Mungu itakuilia sijui wewe uko mahala gani, Casablanca, sijui ndo wapi ndo wapi? Hakikisha usiku kama ule uko mahala, ile nadhara ya Mwenyezi Mungu ikipita ikupitie katika mahala yeye mwenyewe apenda kupaangalia mahala kama pale. Wallahi ile ndiye siku muhimu sana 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 sana. Wengi hufaulu siku ile na wengi hufeli siku kama ile. Mwenye kuangaliwa lam yuadhibhu abada. Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kuangaliwa na. Lakini jipeleke sehemu ambayo kwamba atakuangalia, kimbia sehemu ambayo kwamba haiangalii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika usiku kama ule mwezi ukionekana, hii ni tajriba, usiniulize hadithi gani, wataka fanya, hutaki ni hatia mwenyewe. Usiku kama ule mwezi ukionekana, ni uzuri usome inna fatahna, inna fatahna laka fathan, kwa nia Mwenyezi Mungu akupe ufunguzi wa kila mambo. Lakini wenyewe watuambia ni mujarrab hii, ni ukisoma Mwenyezi Mungu Ramadhani kama leo kuruzuku nini? Njoloko, fulus, hukufungulia katika upande wa senti. Soma hii, kila mmoja ataifanya yote. Ukisoma nusu utapata senti nusu nusu ataipata mwingine aliosoma nusu. Sasa muzengeane, muiunge ile senti. Soma suratu inna, soma inna fatahna, na ukiisoma katika swala ni bora zaidi. Ukaswali raka mbili ukaisoma ndani ya swala ni bora zaidi. Lakini kama nilivyokuambia ni tajriba, wataka fanya, hutaki ni hatia mwenyewe. Usiniambie hadithi yake wewe, ikiwa ulifanyalo mpaka hadithi na hizo nguo zako ulovaa yeye ukazengea hadithi yake, usinione mimi tu. Haya nimependa kuyatanabahisha, ni mambo ambayo kwamba yapatikana katika ule usiku wa kuangaliwa mwezi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Sasa tutaingia katika